Naitwa Maneno Thomas, mwananchi.
Kuja radio kule una enjoy mwenyewe.
Lazima timu kama Yanga, kwa nini usienjoy? Timu tuliwaambia kwamba sisi tuna timu, wao wana kikundi cha wahuni. Huwezi ukafananisha Yanga na Simba.
Una furaha mwenyewe.
Mbali mno. Angalia quality ya mchezaji mmoja mmoja. Kuna ndunduka gani wa kufananisha na Pacome pale? Wewe mwenyewe mtangazaji, kuna ndunduka gani wa kufananisha na Pacome pale? Oh, Mpanzu umemwona leo Mpanzu.
Kwa hiyo mchezaji gani bora kwako leo?
Pacome Zouzoua, Zizu wa Tanzania. Yule ndio mchezaji bora. Mimi nataka wao wanamjua.
Ulitegemea hili kaka?
Liko wapi?
Hili lilotokea.
Zimepungua. Zimepungua, alikuwa anachelewesha muda goli zimepungua. Zilikuwa nne.
Zilikuwa ngapi?
Zilikuwa nne. Mimi nilikwambia jana kule studio. Nilikwambia kwamba kesho tunashinda goli 4 endapo Simba akienda na muda. Walikuwa wanapoteza wakati mbili tu na kupoteza wakati mbili tu na kupoteza.
Waamuzi vipi?
Waamuzi wako vizuri mwanangu. Jamaa amesema Marajiga 6. Simba yaani wakichezesha waamuzi safi Simba, hamna timu pale. Mimi nawaambia hamna timu.
Mashabiki wa Simba wanakuambiaje? Unawaambiaje?
Shabiki wa Simba jamaa yangu nampa pole. Oscar popote alipo nampa pole sana jamaa. Nampa pole. Wale waamuzi sio wa Tanzania. Sio hayupo Alisasi, hayupo Kayoko, hayupo Arajiga, hayupo nani. Wote wale hawatujui wale jamaa. Wale wa kwanza ni Waarabu wale. Wale Wasukuma wa Misri, wale Wasukuma wa Misri.
Kalampadi, shabiki wa Simba Sports Club, ubaya ubwela.
Leo wapi ambapo mnaona mmefeli na mkapoteza mchezo hapa na ubingwa kwa ujumla?
Sisi hatujafeli, bali yale matakwa ya viongozi wa serikali yametimia.
Kwa maana gani?
Timu yao imeshinda.
Lakini wamecheza viongozi wa serikali pale?
Si unajua wewe tatizo lilikuwa nini? Kwa mfano mimi na Imani wote tumeangalia game, ziliongezwa dakika 5, tumecheza dakika 3, refari akamaliza mpira.
Kwa maana kipindi cha kwanza au?
Kipindi cha pili katika dakika 90 zimeisha, zikaongezwa dakika 5, tukacheza dakika 3, refari akamaliza mpira.
Unataka kusema refari hajawa upande wenu?
Naweza nikasema hivyo, sio refari tu, hata viongozi wengi wa ngazi za juu za serikali wapo na Simba, wapo na Yanga.
Maana yake nini sasa kuelekea katika msimu ujao?
Msimu ujao cha kwanza sidhani kama tutashiriki kwa sababu tumeshaona kabisa kwamba ligi hii inabebwa na baadhi ya viongozi ambao ni wakubwa, wanataka Yanga ndio ishinde, ichukue kombe. Kwa mfano sisi tarehe 15 hatujajua sababu ilikuwa nini mpaka Yanga hawajaja kucheza. Tumekuja kulazimishwa tarehe 25 tucheze, hatujui na sisi kwa nini tunacheza.
Msingekuja, msingeleta timu sasa.
Kwa sababu kauli ilitoka juu, lazima tuje, lazima uheshimu mamlaka. Unajua kuna kanuni alafu kuna kuheshimu mamlaka. Unapoambiwa kwamba hii kanuni inazuia kupita, lakini mamlaka ikija ikwambia pita, basi unapita.
Ninaitwa Mgosi, ndio jina aka Mgosi Mgosigwa.
Shabiki wa?
Ni shabiki wa Yanga.
Una furaha mwenyewe.
Nina furaha kubwa sana na furaha yangu ilianzia toka juzi. Toka tarehe 8 mpaka tarehe 15 mpaka tarehe 25. Hiyo furaha nilikupo nayo na nilijua tu kuwa hawa wanarukaruka. Mwisho wa siku watakuja jana kwenye 18 tutawafunga tu. Kwa sababu hata jana niliposti kwenye TikTok nikasema kabisa kuna watu wamepigwa 5, wengine wamepigwa 5 na kuna majitu tarehe 25 mwezi wa 6 siku ya Jumatano watapigwa. Ndo hawa watu waone. Ukinisearch TikTok ukiandika tu Mgosigwa unanipata.
Na mchezaji gani bora kwako?
Mchezaji bora anajulikana. Pacome Zouzoua ni mchezaji bora. Hata wao wenyewe walikuwa wanajua. Walikuwa wanatangaza tu Aziz Ki yupo, hii mechi tunashinda, lakini si Aziz Ki. Aziz Ki yule tuseme tu ni kama vile chumvi kwenye mboga. Ikikosekana chumvi uaga chakula kinakuwa kibaya. Ila kwa mwanaume kama mwanaume, chakula hata kikikosa chumvi unakula. Kwa hiyo chakula cha leo kilikopo hakina chumvi ila tumekila.
Simba unaambiaje?
Simba nawaambia hivi kitu kimoja, Simba wasisajili wachezaji kwa kumwangalia Yanga anachokifanya. Wasajili wachezaji kumwangalia Yanga anavyosajili. Usajili wa Yanga ukoje? Wanasajili mchezaji kwa kukosa mchezaji. Tunasajili mchezaji fulani, namba fulani, kwa vile ile namba hatuna. Basi wao wasajili, wasisajili majina. Waache habari za upinzani za zamani. Sasa hivi mpira unaangaliwa, mpira ni pesa sasa hivi. Tusiangalie ushabiki kama zamani. Mashabiki hawaangalii ushabiki tu, wanaangalia na matokeo.
Mwamuzi unazungumzaje uchezaji wenu?
Waamuzi wa leo nasema wamepatikana maarajiga. Leo wamepatikana maarajiga wengi. Yaani maarajiga ndio wamechezesha mechi ya leo.
Mimi kwa majina naitwa Hussein, shabiki wa Mwananchi.
Mwananchi una furaha?
Na furaha sana. Unajua kuna juzi ulikuja nikakwambia hapa hivi. Ulinioje nikakwambia hivi, lazima wapasuke. Ndio vile vile mwanamke akishamzoea, hamna kazi nyingi hao wa kwetu mwanetu hawa.
Ubingwa mzuri.
Ubingwa safi kabisa bila shida. Mara wao hatuchezi. Saa 7 tutakuja. Mwenyewe huyu hapo kati.
Mwamuzi unazungumzaje?
Mwamuzi hana baya.
Yule mwamuzi kama kuna mtu ana namba yake anipe. Kama kuna mtu ana namba yake anipe. Nitampa kuku yuko nyumbani pale anazurura.
Mchezaji gani bora kwako leo?
Mchezaji leo? Ah, mwanangu leo Mudathir. Kaupiga mwingi vibaya sana yule jamaa.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Mashabiki wa Simba wapo. Nachowaambia mashabiki wa Simba wakaongea vizuri na viongozi wao, wasajili msimu ujao waje vizuri na wachezaji wazuri. Mpira pesa brother.
Wamekataa mpaka wamekuja.
Wamekataa mpaka wamekuja. Tumewalazimisha hivyo hivyo. Sasa hivi wamekuja tumewakanda mbili hapa hapa.
Mimi naitwa Bakari Salumu, ni mshabiki wa Yanga damu. Kwanza hapa nilipo na hela ya mjinga niliyomla hapa ndani hapa. Maana ana mdomo mdomo mno, sisi ni vitendo tu kama hivi.
Mbona sauti imekauka?
Umeona? Sauti imekauka kwa sababu tumeupiga hao jinga humo ndani. Wao jinga umeburuzwa vibaya mno.
Ubingwa mzuri.
Ubingwa ni mzuri, tunawanyanyasa miaka 6. Tumeununua yani miaka 6 hawa jamaa.
Mara ngapi?
Hii mara 5 hii sijui 6 hii tuwapiga. Sasa ni misimu sasa, huu ni msimu wa 4, bado misimu miwili. Tunawaburuza tu yani.
Mchezaji bora kabisa katika kikosi chako leo ni nani?
Da, ndugu yangu mimi sijaona Pacome, yani kama Pacome yani. Mchezaji hapa Tanzania sijaona kama Mpanzu yule sigarasha tu.
Walisema Mpanzu.
Yule Mpanzu anacheza timu ya walevi. Ndio maana anaonekana. Ukicheza timu ya walevi lazima uonekane wewe ambao usio mlevi kidogo.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Na washabiki wa Simba mimi nawapa pole tu mwaka huu kwa sababu hawajapata kombe hata moja. Nawapa pole sana. Wajiunge na si wananchi wapate furaha.
Kwanza kwa majina naitwa Hamadi Abakari Mbugi, ni mshabiki wa timu ya Simba Sports Club ama Ubwela ukipenda kuita Ubwela. Mechi bana ya leo kiufupi tumecheza vizuri. Tumecheza vizuri sana. Sema tu baadhi ya makosa madogo madogo ya wachezaji wetu ndio yamesababisha tukapoteza sisi huu mchezo. Lakini na imani wachezaji wetu wasingekuwa wanafanya makosa yale madogo madogo, basi hii mechi ingeweza kutoka sare ama tungeweza hata sisi kushinda.
Labda sekeseke hili mpaka kuelekea kwenye dabi linaweza kawa ndo sababu ya nyinyi kuweza kupoteza.
Hapana, hiyo sio sababu. Hiyo haiwezi kuwa sababu ya sisi kufungwa na Yanga. Yanga ametufunga kwa sababu wao wana timu bora, wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa sababu ukiangalia wao mchezaji mmoja mmoja ni wako vizuri. Sisi tuna mchezaji ambao ni mzuri, tuseme ni mmoja tu ambaye ndo anaweza kujipapatoa kama nani, Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ndo anaweza kupapatuka papatuka angalau kutafuta matokeo timu ipate ushindi, lakini wachezaji wengine nafikiri viwango vyao kwa kweli wanacheza vizuri, sema sio wenye hadhi ya kuchezea Simba Sports Club.
Na labda kwa upande wako unafikiri viongozi wa Simba Sport kuelekea katika msimu ujao nini wafanye?
Nafikiri viongozi wenyewe wameona, kwa sababu hii nafikiri ni fainali ya pili tunapoteza, kwa sababu tumepoteza na RS Berkane kule Zanzibar. Nafikiri wameona timu ilivyocheza, kwa sababu sisi tulikuwa tuna uwezo wa kutafuta magoli zaidi, lakini mwisho wa siku tukalazimishwa kutoka sare ya 1-1. Kwa hiyo ni fainali ya kwanza tulipoteza, na ukija kwenye fainali ya nusu fainali ya CRDB Bank ambayo tumecheza na Singida Black Star, wameona wachezaji wetu jinsi wanavyocheza, wamechoka. Mwisho wa siku tumepigwa ile mechi. Ukiangalia mechi ya leo pia tunacheza na Yanga, wachezaji wanacheza vizuri, lakini hawana ile tuseme motisha kabisa ya kupambania timu, kwa sababu wanacheza, yani kila mmoja anacheza tu ili mradi anacheza, lakini hana ile motisha ya kupambania timu.
Muongea mpira kaka.